Hello traders, leo tunaenda kuangalia pair huko naongea huko, kuna video na rekodi hapa. HF Volatility 100 index, ukiingia kwenye daily time frame tunaona tunapata hizi range za monthly hizi kwamba kuna hii price action hapa. Kwa hiyo kwanza unaangalia tu kwamba kuna price action gani hapa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna triple confirmation. Kwa hiyo ukiangalia na hizi range kwamba confirmation ya kwanza itokea kwenye mwezi huu, ya pili huu, hii ya tatu inatokea kwenye mwezi wa ngapi? Huu mwezi ambao tupo hapa. Kwa hiyo na tukiangalia kwamba hapa ilikuwa ni mwaka jana, hapa kote ilikuwa ni mwaka jana 2020 ikaanza hapa range ya mwezi huu, wakagoma kushuka. Kwa hiyo maana yake walikuja kutest hii zone hapa, ndo hapa wamekuja kutest kwa mara ya pili, wakapanda kidogo, wametengeneza kwenye time frame ndogo huko, ukiingia unakuta hichi ni kuna ka falling wedge hapa. Kwa huu mwezi ambao umeanza tena wameenda kutest hizo hizi zone hapa, wamekuja kuzitest hapa. Ndio maana nilituma, kuna setup yake nilituma kama wiki moja iliyopita, ilikuwa ni buy setup, lakini niliingilia hapa hivi, niliingilia maeneo haya. Kwa hiyo tunaona tena wamekuja wamekuwa rejected hapa kwenye hii level, ukiangalia kwenye daily perspective. Kwa hiyo tunategemea watafanyaje? Watashoot kwenda wapi? Tunategemea watapanda. Kwa hiyo watakuja hadi kutest hizi zone hapa. TP1 itakuwa hapa, TP2 itaenda hadi hapa hivi. Kwa hiyo hadi hapo kwenye daily perspective maana yake tuna triple confirmation. Kwa hiyo tukija kwenye H4 kupata weekly perspective, tunaona kwamba wiki iliyopita wamekuja kuna hii level hapa ya wiki iliyopita hii hapa. Sababu kwenye time frame kubwa nishajua kwamba soko linaenda wapi, linapanda. Kwa hiyo wiki iliyopita ile ukiangalia kwamba lowest point hapa, kwa hiyo wamekuja wameitest hapa, wamehunt. Hizi ndo hunt zao wanazofanya. Yaani maana wamefanya fake breakout hapa. Ni kama hunt tunaweza kaita, lakini ni fake break ya hapa. Maana wamerudi tena kwenye lower time frame wameitest, maana wanafanyaje, wanaondoka. Kwa hiyo hapa wewe ni kushindilia order tu, ni kubuy. Umeona? Kwa hiyo ukibuy ndo ili gap tunasema kwamba watakuja hadi wapi? Ukiangalia kwenye daily perspective maana watakuja hadi hapa. Kwa hiyo kuna risk reward ratio kubwa. Kwa maana yake ni unatakiwa una buy, fuata risk management, stop loss. Stop loss ya hizi pia zinakaa mbali sana. Kwa hiyo hata usipoiweka, sababu stop loss yenyewe tu hapa inakataa hapa, lakini maana yake kwa kuangalia kwa macho, maana yake inabidi stop loss iwe somewhere here, hapa hivi maeneo haya. Kwa hiyo hata kama usipoiweka, na advantage ni kwamba ni time frame kubwa, unaweza ukakaa hata siku ikaisha, ukija ukiangalia unaona kinachoendelea. Kwa hiyo kiufupi hapa entry inapatikana kwenye nini? Kwenye H4. Ndio maana hapa nimeongeza entry nyingine leo hapa hivi, lakini hii niliingia muda mrefu, niliingilia hapa. Kwa hiyo HF 100 iko namna hiyo, tutegemee itapush mpaka hapa hivi.